Mtazamaji wa Rick Media, leo tupo Dar es Salaam Yacht Club na kuna shindano ambalo limefanyika hapa leo. Rick Media tumeamua kuja na sisi kuja kushuhudia ni kitu gani haswa ambacho kinaendelea hapa. Tuko na mama yetu hapa, lakini pia tuko na kamanda mwenyewe wa Yacht Club hapa. Habari yako kwanza madam?
Salama tu.
Kujitambulishe labda, Watanzania wanakujua, sio sura ngeni kwao.
Mimi naitwa Mary Von Pool, ni balozi wa heshima wa Shelisheli Tanzania. Na alafu nimekaa Tanzania siku nyingi sana, karibu mwaka 36. 36.
Labda kwa ufupi tu unaweza ukawaambia Watanzania ni kitu gani haswa ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, ili shindano ni la aina gani?
Hapa shindano ni kila mwaka tuna shindano hii ambayo wana organize hapa Yacht Club. Hapa tuko na Commodore ya Yacht Club, Mr. Mark Hart, na kila mwaka tunafanya ile mashindano. So leo tumemaliza, tulikuwa tangu Jumaa kwa baharini, tumerudi sasa hivi.
Let me talk to him. How are you, mister?
Barim Johnny.
What's your name?
Mark Hart, I'm the Commodore, Dar es Salaam Yacht Club, the fantastic club in Tanzania for Tanzanians. Beautiful.
Maybe you can tell us a little about this competition, what it's all about.
This competition is held once per year, and it's a fishing competition where the fishermen go out, catch fish. It's a competition. There's a lot of tag and release. If the fish is a certain size, we tag it, we release it. And it's a competition, and what's good about it is that it's for all of us. Tanzanians, everybody gets involved, and if you look around, you'll see we've got our Maasai folk around. It's a beautiful experience, and it's a especially Tanzanian experience. And we cannot do anything without the support we get from our Tanzanians, our workers in the club, Maria. Maria does a phenomenal job for us. We've got a lovely section in the club that runs the fishing section, so it's good, good for everybody.
Maybe you can tell us how about this 2020 competition. How was it, by the way? Is the response from people?
At the moment, we're still waiting for the results. The fish are still coming in, being weighed, and we await the results. But I know that some of us Tanzanians have done very, very well. So we wait and see.
So madam, mpaka sasa hivi
Kwa kawaida leo tulikuwa nayo boat 14. Kawaida tunayo section mbalimbali. Tuna diving section, tuna sailing section, tuna fishing section. So kila mtu ana nini, ana section yake. So leo tumemaliza ile. Kwa mfano tuna Watanzanian, wako watu mbalimbali ambayo wanachukua part katika ile competition.
mshindi bado hajapatikana au ameshapatikana ndo wewe?
Patikana, lakini sisi tumepata ile samaki kubwa kuliko wote, ni tuna yellowfin tuna ambayo tumepata Latham Island, ni kidogo mbali, na ni kilo 77, na sijui kama tutaweza kushinda sisi kwa sababu vile vile tunayo zile kama sailfish ambayo wanasema duala hapa Tanzania. Sasa watu wengi wamepata zile sailfish leo vile vile.
So mpaka sasa mshindi bado hajajulikana.
Hajajulikana bado sasa mpaka saizi.
Okay, huyo ni Bi
Lakini najua nimeshinda ya samaki kubwa, na mimi mwenyewe mwaka karibu 6 niko best lady angler. Mimi nipata kila mara mashindano nashinda, yani mwanamke, yani yeah.
Okay. Maybe you can tell our Tanzanians to participate on this, maybe this competition.
Yeah, actually the yacht club is for all Tanzanians, and Tanzanians should join in, take part in the fishing competition. We always want people to be part of this. Yeah, this is Tanzanian club. We should have more Tanzanian in the club. Yeah, turekebisha wote wa Tanzania waje, tufanye pamoja wote hizi. Yeah.
Thank you for your time.
Thank you, Ricky. Thank you.